Kwa majina naitwa Kasim Ngome, ni mzaliwa wa Kirewe, nimelelewa Kirewe, nimekuwa Kirewe, nimesoma Kirewe.
My name is Mohamed Nasoro Chibanda.
Salim Wahozi Mwacheva Cheva,
Juma Hamisi Mapengo.
Muhammad Rashid Ngoti.
Ismail Hassan Said.
Ni msanii kutoka kikundi cha Makaranego One Media ambacho kwamba kiko Tiribe pale Chanyiro.
Natokea maeneo ya Chanyiro upande wa Mkongani sublocation.
mwanachama wa Dolphin Arts Moyeni Production.
Na niko katika kikundi ambacho kinaitwa Makaranego One Media.
Nimetoka kikundi ama crew ya Makaranego One Media kutoka Tiribe.
Pewa soda ndani nekewa chupa.
Dolphin Arts Production Moyeni ni kikundi ambacho bado kinahitaji watu na kina nafasi nyingi tu. Kina utaratibu wa tuseme kimaandishi, sio grupu kama zile grupu zingine.
Mazonge.
Au tofauti huko kwa sababu let's say we are not serious. Tulikuwa hatuko serious ile sana. Lakini kwa sasa hivi nimeona tumepata watu wakubwa, alafu location zenyewe ziko vizuri yani.
Tofauti ambayo nimeona toka tuunde hiyo kikosi chetu kule maeneo ya Tiribe, hatukuweza kufanya tuseme kampu kubwa kama hino ya within one week. Ilikuwa kampu yetu sisi ni ya siku moja tu, tunakutana siku moja, tunapiga shoot ya siku moja inaisha. Lakini tofauti ambayo nimeona huku ni tumekaa kampu ya wiki na hakuna changamoto yoyote, yani hakuna changamoto kubwa yoyote. Tumekaa vizuri, tumekula vizuri, maji yako mengi vizuri, tumepata maji na tunashukuru.
Nimejifunza many things sana ambavyo vitanisaidia kwa akili yangu, sababu so vile nimezoea nyumbani ndio nimeviona hapa, kwa sababu nimeona vitu vingi sana ambavyo kule kwenye kikosi chetu haviko.
Sisi tunaongea vitu ambavyo vipo reality kweli kabisa. Unaweza ukakuta mtu kuna kwao kuna mgonjwa na hata hana shughuli hiyo vile, hata zaidi ya dula pia nini, zaidi ya duke. Utamkuta mtu ameenda kazini, anapaswa yeye kutuma kitu chochote nyumbani, japo shilingi 100 ya dawa, lakini yule mtu hatumi, simu hapigi akauliza hali za mgonjwa. Tuchukulie tu mfano mgonjwa, tuseme wazazi, mgonjwa tu. Je, kwenu kukiwa na mgonjwa utamtoroka au utamhudumia?
Mazingira yametulia, alafu pia hakuna makelele mengi, watu ni kidogo, unaweza kufanya shooting yako vizuri bila shida yoyote, yani ama bila matatizo yoyote. Ndio maana nimependa na nikapenda background za huku.
Yaani first nimependa mama Boma. Mama wa Boma ni mtulivu, hana na roho safi, yani kila kitu yeye kwake shwari. Yaani ni sio mtu wa makelele ama roho mbaya. Na pia chenginecho director pia yani hakupanic ama hakumaka in short. Kwa sababu gani nikasema hakumaka? Juzi pale ama wiki iliyopita ama siku zilizopita director alikuwa anataka kutuchinjia kuku, lakini sema time tu.
Kama kwa mfano tukiwa camp kama hivi, basi changamoto ni nyingi sana. Zingine ni za nature. Nature namaanisha ni za Mungu zenyewe, hizo hatuwezi kuepuka. Lakini kuna zingine ni zetu, hizo tunaweza tukarekebisha wenyewe. Nikisema ni zingine ni za nature ama ni za Mungu, nazungumzia mnaweza kwenda set, lakini kwa kuna jua kali ukashindwa hata kufanya kazi.
Nitoke duke nijitambue na kuomba msamaha. Dole moja
Ukianza anza. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kuona kabisa una kipaji, lakini ni ile tu anakuambia ili urudi chini usiendelee, ukae naye sawa. Lakini kama una kipaji, endeleza kipaji chako, usisikilize mambo ya watu, kwa sababu wengine ni kama wanafiki tu, wanakuharibia riziki zako.
Kwanza kabisa niseme nashukuru kwa sababu kuna wengine wanatamani angalau nao wafike kama hapa, na nawashauri tu kwamba si usanii peke yake au si sanaa tu peke yake inaweza kumtoa mtu, bali chochote ambacho unakifanya Uzingatie kuwa kuna vision na mission, jua utatoboa ikiwa utamweka Mungu mbele na kufanya bidii kwa kile ambacho unakifanya, basi utafaulu.
Pengine naweza kuambia tu yoyote mwenye kipaji aweze kupigania kipaji chake, asiweze kukaa nacho kimya, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukufuata wewe akwambia umuoneshe kipaji chake, isipokuwa ni wewe mwanzo uweze kujitutumua ama uweze kuonesha kipaji chako, ndipo mtu ambaye yuko kando kule aweze kuona kipaji chako haweze kukuita. Kwa hiyo naambia wale wote young generation ambao wanakuja wapiganie vipaji vyao na yani wafanye bidii katika vipaji vyao, wahangaike na wajue ni nini ambacho kwamba wanatakiwa kufanya mbeleni.
Usikate tamaa kamwe. Kama umeamua kufanya kitu, amua na moyo mmoja. Fanya kitu chako ukiwa na malengo ya kwamba kitakuja kunisaidia mbeleni.
Unaona mazonge, mazonge, mama naona mazonge, mazonge, unaona mazonge, mazonge, mama naona mazonge,